Barabara kadhaa zilizoko katikati ya jiji la Nairobi zitafungwa hii leo, huku mahakama ya upeo ikitarajiwa kutoa uamuzi huo kuhusiana na kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais.
Kwenye taarifa, idara ya polisi imesema barabara zitafungwa kabla ya kupokea mwelekeo kutoka kwa mahakama hiyo, ambayo sasa ni mwelekeo tumefahamu kwamba itakuwa ni saa 6 mchana. Barabara zitakazofungwa wakati wote kabla ya mahakama kuanza kusoma uamuzi wake.
Na barabara ambazo zitaathirika ni pamoja na ile ya Ngong Road ambayo itafungwa katika makutano ya 10th Avenue. Kwa wenye magari hawataruhusiwa kuingia jijini kupitia barabara ya Kenyatta Avenue kupitia barabara ya Cathedral.
Badala yake wanaotumia barabara hiyo wameshauriwa kutumia ile ya Haile Selassie. Aidha, barabara za Cathedral na Milimani Ngong ambazo zinaelekea katika mahakama ya Milimani zimefungwa katika mkutano ama makutano ya Kenyatta Avenue na vile vile Valley Road.
Na basi kupata kujua mengi kuhusiana na namna barabara zilivyo hapa jijini Nairobi kwa sasa, tunaungana na mwanahabari wetu Gatete Njoroge ili atupatie taswira kamili ya hali ilivyo huko nje. Gatete, kama unatupata, hujambo kwa sasa, na tueleze uko wapi, katika barabara gani na shughuli zikoje kwa wakati huu?
Naam, Mwanahamisi, vile ambavyo umesema tu ni kwamba niko katika makutano ya barabara ya Kenyatta Avenue na barabara ya Cathedral Road, mojawapo ya barabara ambazo zinaelekea katika mahakama ya upeo. Na hivi sasa, iwapo mpiga picha wangu anaweza tu kuonyesha, ni kwamba maafisa wa polisi wale wa trafiki tayari wamefika hapa na hawaruhusu magari ambayo hayahusiani vyovyote vile na kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya upeo kupita hapa. Gari ambazo unaziona zinaruhusiwa ni zile tu ambazo zinahusiana. Tumeona gari ambazo ni za maafisa wa usalama, tumeona gari ambazo ni za idara ya mahakama na pamoja tu na gari ambazo ni za waandishi wa habari ambao wanaenda pale ili kuweza kuwajuza tu Wakenya kuhusiana na matukio ambayo yatakuwa yanaendelea. Lakini Mwanahamisi, hapa ni kwamba barabara hii tayari imeweza kufungwa, na vile tu ambavyo idara ya usalama ilisema jana ni kuwa saa 2 kabla ya uamuzi utakaotolewa na mahakama ya upeo ni kwamba barabara hizi, hii ni, ikiwa ni mojawapo wa barabara hizo, kuna ile barabara ya Ngong Road, kuna barabara tatu ambazo zinaelekea katika mahakama ya upeo na ambazo Mwanahamisi, idara ya usalama ilisema mbili. Kwa hivyo sasa Mwanahamisi, tunaweza thibitisha kuwa tayari maafisa wa usalama wamefika hapa mapema, na kile ambacho kinaendelea hapa ni kwamba unapoona hawa ni wale ambao wanahusika. Unaona ya kwamba hawa ni wale ambao, hii ni gari ambayo inaleta maankuli na pia inafanya maandalizi ya kuweka baadhi ya vifaa ambavyo vitakuwa vikitumika katika mahakama ya upeo. Lakini kwa sasa Mwanahamisi, kile ambacho tumeweza tukudhibitisha ni kwamba shughuli katika barabara hii barabara hii imeweza kufungwa, na magari ambayo yanaruhusiwa tu Mwanahamisi ni yale ambayo yanahusiana na shughuli nzima ambayo inaendelea katika mahakama ya upeo. Lakini hatutakuwa tu katika barabara hii bali tutazidi kuzunguka katika baadhi ya barabara zile zingine ambazo pia idara ya usalama ilikuwa imesema pia zitaweza kufungwa ili shughuli nzima ya mahakama iendelee bila kutatizika. Lakini kando na magari pia hawakubali watu au hata pikipiki kuweza kutumia barabara hizi. Na unapoweza tukutazama Mwanahamisi ni kwamba siku za kawaida hapa siwezi tembea vile ambavyo ninatembea, lakini kwa sasa kwa ajili idara ya usalama imeweza kufunga na maafisa wa trafiki wameweza kufika hapa kwa ajili ya shughuli hiyo Mwanahamisi, basi ninaweza pata fursa ya kuweza kutembea na kuwaonyesha, kuwajuza tu watazamaji wetu ni yapi ambayo yanaendelea. Lakini magari yanaruhusiwa ambayo yanatoka katikati mwa jiji yanaruhusiwa kupanda na kutumia ile barabara ya Valley Road. Kwa hivyo yoyote ambaye anataka ana shughuli maeneo haya ya Upper Hill, basi anaruhusiwa tu kutumia barabara ya Valley Road. Lakini Mwanahamisi, tunaenda kuzunguka ili tuweze kuangalia kando na barabara hali ya usalama iko vipi, huku tukisubiri uamuzi wa majaji 7 wa mahakama ya upeo ambao utatolewa mwendo wa saa 6 ili tuweze kujua taifa litachukua mkondo upi. Mwanahamisi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Gatete Njoroge. Kama umeona picha yake safi sana ile.
Bila shaka barabara ambayo kwa sasa hivi imeweza kufungwa, lakini pengine magari machache tu yanaruhusiwa, na nafikiri pengine aidha ni maafisa walio na shughuli katika mahakama ya Milimani ama pengine ni walinda usalama na kadhalika.